Ndugu mpendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe, nilisemezana na wewe, niliongea na wewe, nilitafakari na wewe habari za kuwa na mkanda kamili wa kweli. Kuwa na mkanda kamili wa kweli. Na nikasema nini maana ya kuwa na mkanda kamili wa kweli? Kwamba ni ile hali au fadhila zinazohitajika kukua katika maisha ya mwamini. Unakuwaje kwenye swala la kuwa na mkanda kamili wa kweli kwenye maisha yako? Tangu uanze kuamini, uanze kuwa Mkristo, uanze kuwa mfuasi wa Yesu, watu wanapoangalia neno ukweli, unaihubiri injili ya kweli, unaishuhudia injili ya kweli, unaiongea injili ya kweli iliyokamilika. Mungu anataka tuihubiri injili yake katika kweli, kwa sababu injili yenyewe ndiyo kweli. Haiwezekani injili ikawa kweli alafu sisi ambao tunaihubiri injili ambayo sio ya kweli. Sasa kipengele cha pili ambacho ninaongezea kwenye kuwa na mkanda kamili wa kweli, kuna kipengele ambacho ninataka kuzungumza na wewe kama muumini. Muumini anahitaji kutenda. Waumini hawahitaji kutenda kinyume na ukweli wa Injili. Sikiliza. Muumini au Mkristo yoyote hahitaji kutenda kitu chochote, hahitaji kutenda jambo lolote lililo kinyume na ukweli. Hauhitaji kutenda kitu chochote, kufanya kitu chochote, kutamka kitu chochote, kuongea kitu chochote, kufikiria aidha na kuwaza kitu chochote kilicho kinyume na ukweli. Unapotenda jambo ambalo si kweli, unapozungumza jambo ambalo sio kweli, unapofanya jambo ambalo sio kweli, maana yake wewe hauna mkanda kamili wa kweli. Hauna mkanda kamili wa kweli. Aliye na mkanda kamili wa kweli kwenye maisha yake ya Ukristo ni yule ambaye hawezi kutenda jambo lolote lililo kinyume na kweli. Hawezi kuongea jambo lolote lililo kinyume na kweli. Lazima azungumze jambo lolote lililo kweli, atamke na neno lolote lililo kweli. Kwa hiyo muumini au Mkristo haikupasi kutenda kinyume na neno ukweli. Ukweli wa nini? Ukweli wa Injili. Nimesema kiini kikubwa cha ukweli tunakipata kwenye habari njema, tunakipata kwenye Injili. Ndiyo maana kuna watumishi au kuna madhehebu ambayo Injili njema wanaithamini sana, wanaiona ni bora sana, wanaiona ni ya muhimu sana kuliko vitabu vingine. Maana wanasema haya ndiyo maneno ya Yesu mwenyewe ameyaongea akiwa katika hali ya kimwili. Habari njema isiyotaka kulipisha mabaya, Inataka tu utende wema hata kwa maadui waliokutendea, waliokufanyia ubaya. Wewe utende mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeamua kuvaa mkanda kamili. Na huu mkanda kamili unatokana tu na habari njema, unatokana tu na Injili. Good news. Ndugu mpendwa, maana yake Mkristo asiseme uongo, asifanye udanganyifu kwenye Injili, kuzungumza kwake, kusema kwake. Ndugu mpendwa, Mungu atusaidie. Si kazi rahisi kuvaa mkanda kamili wa kweli. Kama kuzungumza kwetu tunazungumza uongo, tunakuwa wadanganyifu. Wengine hata tukihitaji vitu kwa watu lazima tuongee uongo ndio tuweze tupambe pambe. Kwenye vita vya kiroho maandiko yanatuambia yatupasa kuvaa mkanda kamili wa kweli ambao ndani yake hakuna uongo, hakuna udanganyifu. Kwa hiyo uongo na udanganyifu haviwezi kuwa na nafasi katika maisha ya mwamini. Yaani mwamini hawezi kutoa nafasi ya uongo na udanganyifu kwenye maisha yake. Mwaminifu anahitaji muda wote, wakati wote, sekunde yoyote, nukta yoyote, awe na mkanda wa kweli, maana yake awe mkweli. Kwenenda kwake kuwe katika kweli, kuzungumza kwake, kutamka kwake kuwe katika kweli. Lakini utazungumzaje katika kweli? Utaenendaje katika kweli? Mwenendo wako utakuwaje katika kweli kama hauna mkanda wa kweli? Mkanda wa kweli ndio utakuwezesha usiwe mdanganyifu, usiwe muongo. Inafikia hata watu wanaandika mambo ya leta hapo kwenda nje huko, wanadanganya kabisa, na wakishadanganya, wakishavipata hawavitekelezi kama walivyoongea uongo. Kwa hiyo wewe hautakuwa askari mzuri kwenye vita vya kiroho kama unadanganya, unapata vitu kutoka nje, unapovipata vinakuwa ni vya kwako, unavimiliki, na wakati huo umedanganya. Wewe ni mtu wa kusindikiza tu watu wengine. Uongo na udanganyifu hauwezi kuwa na nafasi katika maisha ya mwamini, kwa sababu ukiwa muongo na mdanganyifu utaleta shida kwenye maisha yako. Utaleta shida kwenye maisha yako kwa Mungu wa kweli. Mungu ndio wa kweli. Unapokuwa mdanganyifu, unapokuwa muongo, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, nasema utaleta shida kwa Mungu, Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, aliyemthibitishia Adamu na Hawa kwamba hakika ukila tunda hili utakufa, na kweli akafa. Ndugu mpendwa, hata sisi siku hizi na wachungaji tumekuwa wadanganyifu, tumekuwa waongo. Kwa sababu gani? Tunataka kujilinganisha na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wafanyabiashara maarufu. Kwa hiyo tunaihubiri injili ambayo siyo ya kweli. Yesu anataka tuihubiri injili ya kweli, kwa sababu injili ndiyo injili ya kweli, na watu wake wanaoihubiri injili ya kweli wanataka wawe wa kweli, na waweze wakawa wa kweli kama hawana mkanda kamili wa kweli kwenye maisha yao. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 utaona anasemaje. Ngoja nisoma hapa Yohana 14 mstari wa 6.
Ili nimalize, Yohana 14 mstari wa 6 inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye ndiye njia na uzima na kweli. Kama tumeamua kumfuata Yesu Kristo, yatupasa tuihubiri injili ya kweli, tukemee katika kweli, tukaripie na kuonya katika kweli, na tufundishe katika kweli, na tujenge watu wa Mungu katika kweli. Hatuhitaji kumung'unya mung'unya maneno, hatuhitaji kupapasa papasa maneno. Tunatakiwa tuihubiri injili ya kweli, ili Yesu anapotuona tunaimaanisha kweli, tutakuwa tumevaa mkanda kamili wa kweli. Nikusii mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu unayenifuatilia, ninahitimisha na kukwambia mambo ya muhimu sasa ya kuzingatia. Ni kuvaa, ni kuwa na mkanda kamili wa nini? Wa kweli. Usiingie kwenye udanganyifu, usiingie kwenye uongo, usiingie kwenye utapeli. Hautapata kibali cha kusimama kwenye ulimwengu wa kiroho na ukapigana vita vya kiroho. Mungu tusaidie kwenye maisha yetu, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli, tuvae mkanda wa kweli katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu kuna watoto unaowatengeneza ambao inawezekana hawakuwa vizuri au hawakuelewa vizuri mambo wanayotakiwa kuwa nayo, wanaotakiwa kuzingatia ili waweze kuwa tishio kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna vita vya kiroho vinavyosababishwa na shetani, ili waweze kuwa makamanda wazuri. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, endelea kutuosha na kutusafisha na kututakasa na damu yako ya thamani. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.